Umechoka na nini? Jua kweli ni kali. Yaani ukiangalia jua hili la Bongo ni kali, afu ndani joto.
Yaani mpaka nimekuita hapa ujue nimechoka, yaani kiwango changu kimefika mwisho kabisa cha uvumilivu.
Vumilia, hali ya hewa ndo ilivyo. Sasa wewe utafanyaje?
Sio hali ya hewa, mimi rafiki yako hata simuelewi kiukweli. Yaani mimi sielewi chochote.
Rafiki yangu yupi bwana? Mimi nina wana kibao.
Mike,
Mike. Sasa si mpenzi wako yule, muelewe vipi?
yaani Mike mwenzako, yaani yule anachotaka yeye ndo hicho hicho, kama pale zile bleach hataki kutoa. Hivi kweli wewe mtu boyfriend wako unamtambulisha vipi kwa watu vile unavyomuona Mike? Eh? Yaani ana vitu kibao anafanya, mimi ni yaani hata simuelewi, sijui nifanyeje.
Yaani uko, yaani wewe muelewi kwa sababu hiyo tu, si ndio?
Sio hiyo, ana vitu vingi, yani vitu vingi, ana vitu vyake yani vya ajabu ajabu kibao, yani mpaka yani sio wenzangu na mimi sijui na bahati mbaya gani kwenye mahusiano.
Sasa si umeongea naye, wewe ongea naye.
Haelewi, si nikwambieje, haelewi.
Ah, mkalishe chini one time moja kwenye faragha pale.
Mimi siwezi kukaa naye tena, mimi hapa nilipofikia siwezi kukaa naye.
Yaani ukisema umchukue kweli unaingia naye faragha, unajua mambo ya ndani haya.
Siwezi tena Jay, yani siwezi. Yani nimechoka, nimechoka, nimechoka nikwambie tu.
Hataelewa.
Yani mpaka mimi nimeamua kukwambia ujue nimechoka.
Ah? Ah. Ila mchizi mimi namuonaga kama vipi wewe mpige chini tu.
Kwa nafikiri na shida gani sasa? Unafikiri na muda wa kumbembeleza?
Piga chini kwa sababu gani ujue?
Bora tuachane.
Mtu wewe unavyokuwa kama hivi, msichana mrembo nini, una kila kitu umepewa, alafu yeye anakuwa anajikuta na mambo yake na masharti yake, huo ujue kabisa hakupendi. Nakwambia kabisa yani.
Bora kunia. Yani mimi ni bora
Piga chini. Kwa hiyo si umeongea naye anajikuta kusikiliza.
jana na sasa nikikuhadisia hapa unaweza kwa yani ana vitu vingi wewe, ana kero yule.
Piga chini. Fina, wewe hapo ulipofikia wewe ni mtu mzima au vipi bwana?
Yeah.
Alafu pia ni mwanamke bado mbichi. Sawa. Haiwezekani eti unakaa na mtu wewe unataka future nzuri, unamwambia yeye analeta mambo ya ajabu. Piga chini, watu mbona wapo? Kusema kung'ang'ania ng'ang'ania huko ndo mwisho wa siku unajikuta hapa umenenepa, mwisho wa siku wewe unakonda. Yaani unakuta mwili unapungua kwa ajili ya kero ya mtu tu.
Yaani ananifanya hata kazi mimi sifanyi.
Huwezi ukafanya kazi kwa ajili hiyo.
Kwa hivyo je, kama waridi chini.
Kama kaa. Taa.
Mike, unamuona ananipita kama anioni.
Achana naye, piga chini.
Mike. Mbona anakuwa vile?
Piga chini.
Eh, Mungu. We Mike, wewe. Mike.
Wewe muite hapa.
Anakuwa hivyo, unanipita pale kama unioni.
Sasa mimi simekuta na habari zako.
Kwa hiyo ukinikuta pale na habari zangu ndio unipite kama unioni. Mbona unakuwa hivyo lakini eh?
Mimi nimekuta na habari zako na maana sijataka mambo mengi.
Wewe kwani unanifanyia hivyo, unanichunia, unanikalia kimya. Hivyo mimi mahusiano gani ya hivyo? Unakaa kweli kitu kidogo unanikasirikia mimi kiasi hicho? Unanipita mimi pale kweli? Wewe unataka yule Jay akatangaze nini? Si unamjua Jay wewe? Eh?
Sasa kama mlikuwa na mambo yenu mnifanyaje?
Hatuna chochote bwana. Nisamehe.
Mimi nimekuta mna mambo yenu nikasema nisiharibie mambo yenu, ndio maana nikasalimia nikapita zangu hivi.
Mike, nisamehe, nisamehe, naomba unisamehe, mimi sio. Nisamehe kweli. Au mpaka nikupigie magoti, nisamehe. Nisamehe basi.
Imekuwaje?
Unajua unaniletea mambo ya ushule.
Nisamehe basi, umenisamehe?
Nini tena jamani barabarani hapa? Imekuwaje tena?
Hataki kunisamehe.
Fresh, mimi nishakusamehe.
Umenisamehe?
Nishakusamehe.
Jamani.
Sasa mambo mengine inakuwa dharau. Wewe huwezi kuwa mpenzi wa mtu, huwezi ukasimama na mtu bila taarifa.
Basi yaishe.
Unaanza kwa mambo ya ajabu.
Amna, huyu mwenyewe tu alikuwa amenisimamisha pale.
Muda mwingine uwe na heshima na mapenzi ya watu.
Ah, sawa. Basi mimi nitaenda kukwambia kitu. Twende basi tukaongee.
Na
Marafiki hawa. Mimi hata sikutegemea kama yeye ndo atasema hivyo.
yaani kuna jambo la kuongea.
Nitakwambia tu tukifika nyumbani.
Mike.
Mimi nitamwambia, usijali.
Umesikia Mike?
Nitakwambia.
Si watoto wa kiume mwanangu.
Wewe usimsikilize.
Sisi watoto wa kiume ndugu yangu.
Sikilize, yani nisikilize mimi.
Sasa
Kanisimamisha pale, unajua alikuwa ananiambia nini?
yaani mimi ndio maana leo sijataka kuleta mambo mengi. Nikasema niwaache na maongezi yenu, labda mmeongea mimi nipite zangu.
Fina.
Kwa hiyo kuna jambo la kukwambia ambayo mimi
Kaka, sisi watoto wa kiume.
Kaniambia ndio, kaniambia.
Lipi jambo lipi? Lipi jambo lipi?
yaani
Oh, sijui uachane na Mike, sijui Mike na nini nini. Ile alivyo viblichi sijui. Yaani kakusa, sio nakwambia.
ni kwa alikuwa ananisema.
Wewe mwanangu kumbe snitch.
Ndio maana kuambiaje sisi watoto wa kiume si tusikilizane sisi.
Ah, wewe mwanangu snitch. Hizo dharau.
Amekusnitch sana mimi.
Ah, yaani kumbe afu mimi naonaga mwanangu kumbe unakaa kaa hapa unanijaza unanisifia sijui mwanangu nini sijui mwanangu una misimamo sijui kumbe mwanangu unatadharau.
Sasa mbona mimi kaniambia tuachane? Kaniambia sijui wewe sijui.
We Fina, we Fina, we si ndio alikuwa unaniambia sijui
Je, mimi nimekwambia nini? Wewe ndio umenisema, mimi nilikuwa naenda zangu vile, wewe ukaniambia Fina, njoo hapa tuongee. Sasa mimi nitaacha kusoma kusikiliza. Nimekusikiliza kosa langu nini? Eh? Nisimwambie mpenzi wangu kama umesema tuachane.
Unamtaka yule?
Mwambie.
yaani
Ah, wewe kama unamtaka useme, mimi nakuachia tu. Mimi mbona sina hiana?
sio kama namtaka. Yaani umeona mwanangu jinsi ilivyokuwa. Huu mimi kanifanya.
Huyu hapa atasema uongo mwingine. Unamjua je wewe kwa uongo? Kama ameweza kusema wewe si viblichi sijui na nini, anashindwa kusema uongo mwingine.
Yaani mwanangu kumbe wewe unasema sisi watoto wa kiume kumbe wewe unaita tabia za kina Aisha.
Eh. Mimi kaniambia achana naye.
Ah, ndio maana nakwambia
Piga kaniambia piga chini.
Wao unajua unadhalilisha ndevu mwanangu.
Watu wapo kibao.
tungeongea kiume hapa hivi
Ah, yaani changamoto ni kwamba kumbe ulikuwa unanisema.
Uongee nini je? Uongee nini? Mwambie nini? Ushamsema mwambie nini? Nini
Eh, mwanangu sio kunisema mimi.
nini?
Yaani vipengele vyote unavyofanya huko unakuja kunisema mimi kwa mtoto wa kike.
Ndio.
Sasa mwanangu sikuna vitu vyangu vingine unaweza ukaanika tu vile afa una habari.
Umeona kama kualisha amewalisha. Yaani kaka kusema mpaka mwenyewe nimekaa ni mimi ndio mwanamke lakini nimeshangaa anavyokusema.
Basi mimi naona niwaache tu. Naondoke.
Yaani sijakutegemea. Unajua sijakutegemea, wewe ni mtu mzima.
Ila muache tu mpenzi.
Afu ukiacha kwa mtu mzima, wewe mwanaume.
Achana naye, acha si tuende. Achana naye.
Ila kumbe yani hapa watu waliposema wanaume kama mabinti.
Apendi, apendi, apendi.
Yaani waliposema wanaume kama mabinti, ah ni wengi.
Apendi.
Ongea
Wa babu, mazoea sitaki.
Au tutakupiga na mawe.
Umesikia, mazoea sitaki. Wewe ushaita uaisha, umeleta uaisha. Mazoea sitaki.
Mawe haya
sana.
Ah, sio kumwamini sana wewe unawezaje kanisema?
mawe haya hapa tutakuja kukutoa.
Yaani kulivyoanza tu kunisema umekosea. Wewe ni Aisha babu. Na ndio maana anasemaga wanaume kama mabinti kumbe mpo wengi.
Achana naye, achana naye. Achana.
Yeah.